Moja kwa moja mpaka comment section. Wana TikTok wanasema aje kuhusu hawa wapenzi? Acha kumulamba kisogo, atanya. Unalambwa akili na unafurahia. Mungu kanipa wewe kama zawadi. When you fall in love with someone you don't want. Huyu anataka kumformat akili. Ama siri ni kipara guys. Juu hawa wakasongo hawana nyege. Wanakaa panya wawili wako on hit mbaya. Huyu anaweza kulamba maarifa. Siku gani mko free nikuje niwaue? Hapo unamwaga paka ukoo. Unataka kuzaa shetani, si ndio? Ngoja. Mkofie si nguvu za giza. Ukisikia mapenzi ya dhati ndo haya sasa. Shetani ameanza kutawala wana wa Mungu hapa TikTok. Yaani mmesema hamuogopi. Yaani hamuna huruma hata. Anyway, moja kwa moja mpaka comment section. Dawali ya msichana kama huyu ni miwa tatu na juice cola. Harakisha uende mbali na uswai rudi. Bora si mimi unaimbia. Hapo ukiitiwa mechi unabeba CD 5, mask na ngazi. Huyu kumu lazima usimame second floor. Unaingia TikTok kuburudika, unatoka na laana. Kwanza wewe usiniangalie hivyo. Msichana mwenye hajawahi toa mimba tangu aanze kufanya tabia mbaya sasa. Hapa bila pilo huwezi gonga ndipo. Sasa huyu ni kimsipa.
I don't want peace.
Sintaumiza mikono yangu waki. Kuna mtu akikwambia I love you, unasikianga ni kama utagombana na Mungu. Pia wewe unawauliza umetoa namba yangu wapi? Atafute passport, akiendelea hivi atachizi.
I don't want peace. I want problems always.
Mavumbi. I guess ni honeymoon. Wewe, another grand wedding. Wakenya wanasemaje
It's about to go down.
kuhusu ndoa ya mavumbini? Kuna mtu hapa aliuliza, what does atasa mean in English? Please help me. Mtu tu akamjibu, it means August. Single people shout power. I want this kind of marriage. Kama wanapigania njiani, Mimi ni nani sikupigie ndani? They will never forget their wedding day. May this woman marry my ex. Mimi nauliza tu, hizo nguo nani atafua? I want to marry such a man who does not fight back. Mulisema wapiganao ndio wapendanao. And she is still holding the flower. Every day I get a reason why I will stay single. Kwani hawa wako na shida gani? Ni mapenzi imenoga. 14 supu enyewe ndio hii. Kila siku naomba Mungu anipatie mwanaume mkebe kama huyu. Is this honeymoon? Ukisikia kitumbua kimeingia mchanga ni hii sasa. Wow.
I don't want peace. I want problems always.
Aka kademu kamedance mpaka kamenikumbusha nikiwa mdogo nikienda kwa anti mwenye ako na pesa. Lazima nikimfurahisha ndo nikule. Anyway, Wakenya wanasema aje comment section kuhusu sana sana udemu amevaa blue hapa. Huyu alikuwa na deni ya mkuu, ametoka CRB tu hivyo. Huyu wa blue ni jirani yetu, akikosa kutumia dawa anakuanga hivyo. Utapata demu andazi ni virgin na ndio mali safi kwa hiyo area yao. Na mjuu demu ni jirani yangu. Marehemu alikuwa anakataa disco matanga kwa mtaa. Huyu angepewa katako hivi sijui. We mama wa tisha ya blue, fungisha kabisa, utaibisha na maziwa igande. Kamezeeka na hakuna matiti hata. So guys, before tuende mbali, kuna a road trip to Naivasha on 18th of October. Mimi niko pale, mwenye ako willing to join huko for a game drive. Yenye tunaenda ku drive through Hell's Gate and have a beautiful scenery at Olkaria Geothermal Pool. For booking, just call 0732500140. Fee ni 3500 hapo ndani fee iko catered for. So you come, we enjoy this trip together. Mkufi anakaa ex wa huyu dem wa top ya blue. Huyu naye deni alipi. Kuna kitu Mkufi alifanyia udemu na kana dance bila viatu. Huyu lazima alikuwa na deni ya marehemu. Huyu ndiye alipea marehemu nini? We, mlafi kaingia. Wakenya wanasema aje kuhusu jamaa? Hiyo ni kilo moja memeza once. Huyu afanye makosa apeleke choo yake kwa choo ya kukalia. Hiyo kuflash unless truck ikuje na maji. Sasa huyu ndio anafaa kusema naweza kupiga kimunju. Hizo zenyu ni kimunju.
Wapi nikuletee ex wangu ummeze hivyo? Huyu ni kama ako na oda ya mara ya kwanza kukuona na iwe mara ya mwisho kukuona kwa FYP yangu, nisikupate tena. Huyu anaweza meza deni zote za Kenya. Yaani hiyo stew imebaki. Amemeza supper na breakfast yangu once. Some hidden talents must be hidden forever. 'Cause hey, huyu anaweza kula hata pesa ya sadaka. Nani anamkimbiza? Halafu pata ni kijana mmoja muoga kama kitu ingine.
Gen Z kila siku tuna strike kutafuta hii life,
Moja kwa moja hadi comment section.
mpaka nimeingia TikTok kutafuta
Wewe sio Gen Z, wewe ni Kenyonyo.
like. Inafanya boda boda
Bournemouth captain.
bike. Ukipata Gen Z amekunja face,
Huyu ndio spokesperson wa Gen Z.
anakumbuka wale wenzake wenye walidedi.
Niko sure huyu hajawahi kunywa yogurt.
Hadi mahakamani tulipeleka kesi,
Nitumie hiyo ngoma ni delete.
sijui kama walishughulikia
Fanya moja bila hiyo filter ya mdomo.
wasee wa masuti kesi. Sisi maGen Z
Niko sure huyu ni Vajo.
tunakosa food kwenye pleti ili kujituliza roho.
Anyway guys, anaitwa Brofan. Moja kwa moja hadi comment section. Ati walikuwa na haraka so wakapewa tear gas yao take away. Na bado unapata konda ako zile za tao tao tao. Wanachagua pop tena. Gari ya shetani uko hell itakuwa hivi. Kwani hawa ni washirika wa kanisa ya Independent? Pedi amefika na squad yake. Hawa sasa ndio akina Shadrach, Meshach na Abednego.
Kosa yangu isifanye utoke kwangu. Makosa yangu isikufanye
Moja kwa moja hadi comment section.
utoke kwangu.
Makosa yako itafanya nikutafute, nikunyonge.
Nilizaliwa hivyo,
Na kweli ulizaliwa hivyo.
nilizaliwa hivyo,
Nitumie hii wimbo ni delete.
nizoee hivyo,
Bro, unaweza jipeleka police station, tutakutafutia makosa ukiwa ndani.
nipende nilivyo,
Fanyeni kolabo na Diana Bahati, dunia iishe, twende. Hata si tumechoka kuteseka huko.
nipende nilivyo.
Bro, lini utakuwa free nije nikuue?